Kisa cha kukamatwa mimi mazingira ya choo kibaya. Mimi sisemi uongo wala sisemi neno yasiyo na maana.
Mkaenda kuangalia hiyo kalo langu sio la kukamatwa mimi kuja hapa, umeingia tu harufu inanuka. Twendeni mkaangalie kama pale harufu inanuka.
Naitwa Felix Nestori, ni mkazi wa mtaa Mzambarauni Mabibo. Kwa siku ya leo tulichokuwa tumekishuhudia hapa ni kukuta wagambo wamekuja kumdai huyu mama kwamba anadaiwa kodi ya miaka miwili, kitu ambacho kimetushangaza. Lakini kwa kujiuliza kwa haraka haraka tukasema kwa sababu juzi alichangisha shilingi 1,000 1,000 kila nyumba kwa mwananchi na akafanikiwa kuleta gari, na hata sisi wenyewe tulitoa hiyo pesa, akafanikiwa kuleta gari moja kwa moja, taka zikachukuliwa. Sasa kuna viongozi wa serikali ya mtaa, nazungumzia wajumbe wa mtaa, wakachukia. Kuchukia kwao wakatengeneza njama ya kuja kumwambia huyu anadaiwa kodi ya miaka miwili kwenye kigrosari chake, wakati grocery kina mwezi mmoja na nusu. Umeona hichi kitu ambacho sisi ndio kilichotuuma na tukaanza kushauti na kushangaa kwa nini inakuwa hivi. Lakini tukitoka huko tukianzia mwanzo, ili swala la taka katika mtaa wetu halijaanza leo. Hizi taka mwanzoni kabisa ziliwahi kuachwa miezi miwili. Sisi tukaamka usiku saa 7 usiku, nikiwepo mimi na vijana wenzangu, mmoja anaitwa Ali Dimbonde, tukazichukua hizi taka tukazikusanya tukazipeleka kata pale, tukaenda tukazibwaga zote tulizikusanya, kwa sababu tulitoa hela lakini hazijaja kuchukuliwa. Ila asubuhi walipoamka walivyoziona zile taka wakachukua uamuzi wa kuleta gari na kuzichukua, lakini zingebaki kwetu, maana yake kwamba zingekaa. Sasa hii juzi mama huyu kuchanga 1000 1000, taka zilikaa miezi minne. Umeona? Tukasema tukizichukua tuzipeleke pale kata itakuwa kidogo ni tatizo. Sasa tunafanyaje? Ndio huyu akasema mimi najichangisha. Tukamwambia changisha, sisi tutatoa hela afu tutaulizia gari ni shilingi ngapi lije kuchukua hizi taka. Lakini alipofika kwa mwenyekiti huyu mama, jibu alilotoa mwenyekiti alimwambia chimbeni mashimo, fukieni taka zenu. Sasa je, hiyo ni sheria? Kuna utaratibu huo?
Naitwa Maimuna Nyambonde, ni mkazi wa huku Bibo Mzambarauni. Kilichotokea leo siku ya leo hapa mtaani kwetu ni baada ya juzi kubeba taka. Tunataka karibani ya miezi 4. Mimi nikajitolea kama kijana wa mtaa huu, nikaamua kuwashirikisha wakina mama tuchange pesa zetu kwa ajili ya kubeba hizi taka, kwa sababu tulimfuata mwenyekiti tukamwelezea, na mwenyekiti akatuambia tuchimbe mashimo tufukie taka. Lakini mimi nikaona si vema, kwa sababu wengine wengi wao tumemaliza kujenga. Nikaambia kina mama wenzangu tuchange pesa tulete gari kwa ajili ya kubeba taka. Zoezi letu lilienda vizuri, lakini mtendaji aliniita, mtendaji wa mtaa akaniambia sio vizuri nilivyofanya, ila tu nichukue zile pesa nilizochanga nipeleke kule kwa mtendaji anipe risiti niwape wa mama, gari litaletwa. Nikaambia sawa, sitaweza kukupa pesa mpaka ulete gari. Nashukuru gari iliniletea na pesa nikamkabidhi na risiti akanikabidhi. Kwa hiyo mambo ya taka kaenda vizuri. Cha ajabu leo wagambo wamekuja nyumbani kwangu hapa, wanadai kwamba mimi ninadaiwa hela ya taka miaka 2 sijatoa, kwa hiyo ninahitajika nikamatwe nipelekwe sehemu husika. Nikamwambia mimi nitakamatwaje? Mimi duka langu lina mwezi mmoja na nusu, na mimi kuhusu taka mimi mbona sidaiwi taka? Familia yote tunalipa taka vizuri na risiti tunazo. Basi wakaniambia tunanikamata. Bahati nzuri bado wananchi walikuwepo kwenye hilo tukio, wakanitetea, wakanisaidia. Lakini mimi sitaki kuzungumza mengi, wenyewe wananchi wapo ambao wenyewe waliona hiyo kero na mimi nilivyojitolea, wananchi wanajua jinsi gani nilivyojitolea kwao.
Mimi Salum Ramadhani Tembo ni mjumbe wa shina. Mama huyu alivyokuja juzi kutaka taka zitolewe walipe shilingi 1000 moja, mimi nilimkubalia huyu mama, nikamwambia kweli taka zina miezi miwili mitatu na ugonjwa unakuja. Mfano Makonda anasema wajumbe wamenipa namba, wote wamewapa namba, kama taka zinazi hawasombi niletee jibu, maji yakitiririka niletee jibu. Mama alikuja juzi, nimemfurahia sana, nikamwambia mama, hongera sana, taka ziondoke. Na taka za kwangu zimeondoka, na watu nimewahimiza watoe taka, na watu wametoa taka, zimejaa hapa. Kwa kweli kama mtu anapinga mimi, basi mgambo wale umeniita mimi, kwa kweli nimechelewa. Na kama mgambo pale ningemwambia kaa hapa nimuite Makonda, kama wewe una uwezo taka kuziweka.
Huyu mama amezungumza vizuri sana kudai hela, wale wa contract wenyewe wameshindwa, na kama wameshindwa, na hivi niliwaambia wananchi, jamani, tufanye kila njia, anayekubali twende kwa mkuu wa wilaya atuletee gari hapa Mabibo, magari matatu. Magari matatu, yani watu wamechoka kuchanga hela, wachange nyumba, wachange magari, hapana. Wachange unani, si kuna sungusungu. Hela watoe shilingi 4,000 kwa mwezi kila mtu, walipe 4,000 kwa mwezi kila mtu, kila nyumba, sio kila nyumba, kila mtu. Wananchi wanachoka, na sisi tumewekwa wajumbe kwa ajili tujue kero za wananchi nini. Mimi kwa kweli nilikasirika sana, bahati wale hao askari wamekimbia. Wangekuwepo hapa, niambia kaeni hapa nimuite Makonda mzungumze mbele yake, kama wewe unaweza kuruhusu taka miezi miwili, na huyu mama hawezi kuchukuliwa.
Kwa hiyo askari taka,
Kwa jina anaitwa Saleh Ramadhani Rugaila, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kanuni, kata ya Mabibo. Hawa askari ambao wanaitwa jeshi la akiba waliletwa mtaani kwangu toka jana, na ni katika maendelezo ya mitaa yote kuhusu mambo ya usafi wa mazingira na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hili swala lilivyokuwa tumezungumza katika ODC kwamba wananchi watakuwa wanaelimishwa kuhusu utiririshaji wa maji machafu na usafi wa mazingira na kulipia ulinzi shirikishi. Lakini tumeambiwa kwamba zoezi hili liwe kidogo katika hali ya ubinadamu. Ubinadamu ni kwamba hii sehemu yetu ni wet area. Sasa kama ni wet area, tusiwe na nguvu sana ya kutia misukosuko watu, kwa sababu ardhi yetu ukichimba kidogo tu maji yameshapanda juu. Kwa hiyo utakuta sehemu nyingi sana hizi ni za unyevunyevu. Kwa hiyo tunapata shida kidogo. Sasa wale wanapokuja katika sehemu wanauliza risiti kwanza ya takataka na ya ulinzi shirikishi. Yule mkazi anatakiwa aonyeshe risiti yake kwamba amelipa kuanzia lini mpaka lini. Sasa mtu kama hukuonyesha ile risiti, inaonekana kama ni mtu ambaye hujalipa, kwa hiyo ndio unapata msukosuko.
lakini huyu mfanyabiashara tumkuta pale anasema kwamba yeye leseni yake inaonyesha ameanza biashara ndani ya miezi 4 5 iliyopita, lakini anadaiwa hela ya taka ya miaka 2. Hapo inakuwaje?
Hiyo sasa lazima aje hapa asitukutane na mtendaji wetu wa serikali ya mtaa athibitishe kwamba hiyo biashara yake ilianza lini, na kama ilianza karibuni si halali yeye kulipa kwa miaka miwili, atalipa kiasi kile alichoanza biashara, vinginevyo tutakuwa hatumtendei haki.
Na hawa mgambo wanasemekana kwamba wanatumia nguvu sana kwenye kukamata watu. Vipi katika mtaa wako hujawaelimisha labda pengine watumie namna gani ya kuwakamata?
Inategemea, kwa sababu zoezi lilianza jana, mimi sikuwa na taarifa kama ametumia nguvu sana au vipi. Leo ndio hali hii naiona sasa hivi. Kwa hiyo mtendaji wangu alikuwa nimemtuma akaangalie kule hali ilivyo, ndio hajaniletea jibu mpaka sasa.
Aha, maana wananchi sasa wanalalamika, wanasema serikali ya mtaa ndio mbovu na ndio inayosababisha matatizo yote haya. Unalizungumziaje labda hili?
Sisi hatuna ubovu wote, ila sisi tunafuata vile tulivyopewa maelekezo na mkuu wa mkoa.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi. Milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.